Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Ghayatul Ikhtisari au Ghayatul Taqrib pamoja na sherehe yake Fathul Qarib al-Mujib. Tuko katika kitabu Janaiz, katika mambo ya kuzika. Naam, tulifika wapi? Naam, mfano ndio tulianza hiyo, tukaingia ndani ya hashia wewe hata
ويضجع في القبر.
naam,
ويضجع في القبر بعد أن
wayudau fi lqabri.
ويضجع ويضجع في القبر بعد أن يعمق
Naam, unajua sisikii vizuri, nasemaje?
ويضجع في القبر بعد أن يعمق.
Wayudau, sio wayudau fi lqabri.
نعم.
Wayudau kwenye sherehe hiyo, sio ndio sherehe hiyo, Fathul Qarib, sherehe Fathul Qarib. Hashia ndio hiyo bahari kubwa chini huko. Haya, shaiona si hapa. Sisi tulifika darasa iliyopita, tulikuwa tunaeleza kwenye hasha, tuliingia humu mpaka namna kufanya ziara, au sio? Namna kufanya ziara, tukafika tulisema baada istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita, sawa, fa innahu alana yusalu wa yusannu talqinu aidan. Mtoto mdogo yeye kama alivyosema hapa, wayughni anhu addua bitathbiti wala yulaqanu at-tiflu wa nahwu, na mfano wake, mimman lam yataqaddamu taklifuhu liannahu la yuftanu fi qabri, kwa sababu hana mtihani wa katika kaburi watoto wadogo. Kaendelea kusema wakadhalika nabii wa shahidu almaraka, tukazungumza hiyo shahidi nabii wala mashahidi waliokufa katika vita baina ya Uislamu na kafiri hawaulizwi kaburini. Tukasema pia aliyekufa ndani ya siku ya Ijumaa haulizwi pia kaburini. Aliyekufa siku ya Ijumaa au siku kuamkia Ijumaa, usiku kuamkia Ijumaa, ama Alhamisi usiku kuamkia kesho yake Ijumaa, sawa, anapata wala sisi haulizwi. Maswala ya kaburini yana mtihani mkubwa, sio kama swala juu hapa mfanywa mtu anafanywa nini ya mtihani, mtu akapaka basi tena ende mbele. Haya, tuendelea kusema kumbe na sunna kuzuru makaburi kwa wanaume, kwa sababu makaburi ile kuzuru inakumbusha akhera. Naam, kumbusha akhera.
Karaha kwa wanawake kwa sababu ya lile babaiko lao, wakifika pale wanaweza kugaragara makaburini, na kwa sababu ya uchache wa kusubiri kwao. Wa mahalul karaha, na pale pa karaha fakat in lam yashtamil ijtimauhunna ala muharrami wa ila harum, ikiwa haijakusanya kukusanyika kwao na jambo la haramu. Ikikusanyika na jambo la haramu kama munkar wanaume na wanawake pamoja, itakuwa haramu, haifai hasa kwenda kufanya ziara ndani ya hasha hiyo. Hasha kubwa hii, itakuwa mtu hivi ikiingia tu mtu ana macho makali haya. Lakini sio makaburi yote wamekatazwa wanawake. Mustasna min dhalika kabru nabiyina sallallahu alaihi wasallam, kaburi la Mtume sallam hakuna ukaraha, utakwenda kulizuru tu sallallahu alaihi wasallam. Watundabu lahunna ziyaratu wa yanbaghi kama qala Ibn Rifa anna qabura sairi al-anbiya wal awliya kadhalik, basi sio la Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, bali la manabii wote alayhi salatu wasallam, na watu wema pia wanaweza kuwazuru wanawake, wanaweza kuwazuru. Sasa leo nimesimama mekali, hawataki waende, wazuie tu wanawake wa kwao tu basi, wengine waachie. Hasa Madina Baqi pale wanazuia wanawake wasiingie, bali majuhali kweli kweli. Yani mle ndani kuna watu wema bwana, na maswahaba akiweko mmoja tu inatosha kama kuna mtu mwema ndani ukumbi wote ule. Wanazuia wanawake wasiende kuzuru, matatizo kweli kweli wallahi. Naona hapa wanasema wasalihina, wanasema nani? Ziada ndio saidi nabii wal awliya, na mawali. Kama hakuwa mawali masahaba tena mawali nani tena? Masahaba ndio mawali. Akasema yundabu an yaqula zairu assalamu alaykum dar qawmi mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiqun nasallallahu lana wa lakum al-afia allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana lahum. Zote tuisome wa yaqra ma tasara min al-Qur'ani ka surati Yasin, ka surati Yasin, asome surati Yasin. Kuna watu maskini wamefiwa na watu wao wanakwenda makaburini, wanasimama hata hawajui nini waseme, maskini katika msiba uliowapata watu hawana cha kufanya makaburi. Wengine wanashindwa kwenda makaburi, wanataka kwenda kuwazuru wazee wao, lakini hawana cha kusema, cha kusoma, hawajui yote nini kuto kusoma. Sasa hizi dua zimewekwa hizi, assalamu alaykum dara qawmi mu'minina antum sabiqun wa nahnu insha Allah bikum lahiqun nasallallahu lana wa lakum al-afia. Dua kubwa, kimtolea salamu maiti anazindukana afarajika, kimtolea salamu. Kuna watu wengine wamekufa hajapata kupitiwa katola salamu. Mwenyezi Mungu atusalimie salama na majanga haya. Toka kutoka kaburini kwake hajapita mtu kaburini kwake kumtolea assalamu alaykum, hajapita. Makaburi mengine yako hivyo. Wengine wanapata salamu za watu wengine sio watu wao, kama na koroko pale. Wengine wakizikwa watu wao hawapiti kabisa. Wanapita watu wengine wanatolea salamu kwenye kaburi, wengine wanapita kwenye gari tu wanatolea salamu alaykum darakum mu'minin. Wanafarajika wote Waislamu kwa pale. Ndio faida ya kuzikwa kwenye kiungo kama kile. Uwanja wa Taifa ule. Uwanja wa Taifa. Haya. Wanapata za watu chungu mzima pale salamu zinaingia. Sasa kuna pahala mwingine paalumu umezikana watu hawapiti bwana watu wao kwenda kuwafanyia ziara watu wao. Wayad'u lahum wa yahdi thawaba dhalika lahum, aombe dua kisha apeleke hidayah Mwenyezi Mungu thawabu zile ziwafikie. Wayatasaddaqa alaihim wayanfa'uhum dhalika fayasilu thawabuhu lahum, atolee sadaka na thawabu zinawafikia maiti, sio kama ziwafikii. Wayusanu an yaqruba min almazuri kaqurbihi min hayyan, wakati kwenda kuzuru kwenye kaburi, kuna watu kama mtu hakusoma atafanya mambo kinyume nyume tu. Kaburi ndio kumzuru mtu mkubwa, utakwenda utagaragara kwenye kaburi lake pale ulikumbatie, sio adabu. Alipokuwa hai wewe unamkalia vipi yule? Kama ulikuwa unamweka mbali kule, unakaa huku unajikunyata hivyo, unajifanya una tawadhu, basi pale akiwa yuko kaburini kwake ukae hivyo hivyo, ukae kwa tawadhu, unajua uko mbele ya mtu mkubwa.
Na ukae masafu yale yale kama leo yuko hai na wewe ukae mbali kama yeye. Fahamu? Sio ende pale ukae chini ya kaburi lake hivi. Ama unataka kutabaruku kama haya tuliyopita nyuma, sawa. Unataka kulibusu, unataka kulishika, masala mbali. Lakini umesimama unafanya ziara na yule mtu yeye alipokuwa hai unaweza kumsogelea chini yake huko ukajipakatisha karibu kama ni kwenye mapaja yake. Utakaa mbali, basi ukimzuru pia kalia mbali. Hii ndio adabu za kufanya ziara. Na inatakiwa hususan akienda kuwazuru watu wema, mtu achukue adabu sana, asije akasema maneno ya upuzi pale, asije akafanya maskhara, wachilia mbali kufanya mambo ya upumbavu, mambo ya haramu. Akae mutaadiban, akae na adabu kweli kweli. Hayo makaburi ya watu wema. Kwa Mtume oho sallallahu alaihi wasallam ndio kabisa. Akiingia juu, akiingia kwenye ashraful khalq, mbora viumbe, aweke adabu, awe na tawadhu na unyenyekevu hali ya juu. Pale kuna watu wamekwenda, kumejaa watu, hakusukumizana na watu. Imam Haddadi kaenda pale, kumejaa watu kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaka huko kwa nyuma huko, katoa tu assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikatoka sauti ndani ya kaburi, wa alayka salam, taqaddam ya sheikh. Ukitaka sadiki, kama hutaki ya shabab. Umefahamu eh? Watu wanakwenda na adabu zao. Mtume sallam kamuitikia na akamwambia taqaddam. Yuko nyuma huko Imam Haddadi, na alikuwa ni kipofu Imam Haddadi. Basi wako wengi hao, Hadhramaut wako wengi, wako wengi kweli kweli. Kama kuna wengine ndani ya swala, kuna watu waenda kuswali nyuma yao makusudi, kuisikia sauti ya Mtume sallam. Mtu akitoa salamu ndani ya swala kumtolea Mtume assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, anatakiwa wa alayka salam, anajibu ndani ya swala. Na haya utaona labda mambo makubwa kweli kweli ya kushangaza. Yuko shekhe mmoja anasema, yeye kanukuu kutoka kwa bwana mmoja katika masufi wakubwa, anasema ajabu kubwa ikiwa wewe mara tano ndani ya swala, na ajabu kweli, mtihani mkubwa umetupata kwamba wewe unamtolea Mtume salam, assalamu ya khitab, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullah, alafu umuone. Mtihani mkubwa umetupata. Nataka mtu akae afikiri wewe mpaka anaondoka duniani, kumbe hajapata hapo kumuona Mtume sallam. Mtihani mkubwa kwa kweli. Mwenyezi Mungu asije akatunyima tusimuone kumbe leo. Unafahamu eh? Hapa duniani tunasali sala tano, alafu mtu hajamuona Mtume sallam. Anasema ajabu kubwa, wewe unamtolea salamu mara tano kwa siku, tena ndani ya swala na kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu utamuona wapi kwa hujamuona wapi? Sasa huo ni mtihani mkubwa, kila mmoja tena asachi moyo wake ukoje. Yote ni uchafu tu, nyoyo zetu. Nyoyo zetu zimekuwa chafu na viungo vyetu vyote vichafu. Macho yanatazama kila wakati uchi. Barabarani watu wanatembea uchi. Tutamuona mtume wapi sisi sallallahu alaihi wasallam? Mtihani mkubwa, achina mbali na machafu yetu ndani ya nyoyo zetu. Nyoyo zimekuwa chafu kweli kweli. Kila mmoja na ubaya wake anaojua mwenyewe. Kwa hivyo afanye mambo haya yanayotakiwa akimzuru mtu pale. Na ndio anasema wa yusanu yaqruba min almazuri ka qurbihi minhu hayyan, kama kukurubia kwake akiwa yuko hai. Ma yusallimu alayhi min qibali rasi, amtolee salamu upande wa kichwani mwake. Taka kumtolea salamu upande wa kichwani kwake, assalamu alayka ayu fulani, kama ayuha fulani, unamjua, tolee jina lake, mtaje jina lake, tolee. Tumesoma yote haya. Anasema karaha kubusu makaburi, kutolea salamu, mithlu tabuti ile makaburi iliyojengewa juu, alladhi yujalu alayhi yujalu fawqahu, wa kadhalika takbilu al-atab, vizingiti, inda dukhuli, wakati kuingia, li ziyarati al-awliya, illa in qasada bihi tabarruka bihim fala yukrah. Akikusudia kutabaruku si karaha kulibusu ile kaburi, kugusa ile kaburi, yale yaliyojengewa juu, matabuti yale masanduku. Tayib, alafu tukazungumza mambo ya kutua katika lahadi. Lahadi ni ile sehemu ambayo inapasuliwa chini ya kaburi. Kaburi ishachimbuliwa chini kule kunatengenezwa mvungu kule, ndo anaingizwa yule maiti. Ile ndo lahadi. Ikiwa ardhi ni salubat, imekuwa ngumu. Ikiwa ardhi iko rahwa nyororo, Mbichi mbichi, maji maji, kichimbuliwa inavurugika vurugika, au mchanga wake mwepesi, ukichimbwa na mchanga unateleza unavurugika vurugika, itafanywa shaq. Ashaq ni kupasuliwa ndani pale, itachimbuliwa kaburi, alafu katikati patachimbuliwa kwa kuitwa maiti. Na pia ikiwa kuchimbuliwa vile pia haikubali, basi atawekwa ule maiti, kisha patapangwa matofali huku na huku, kisha tena ufunikwe juu yake kama ubao au utawekwa na tofali, kisha umiminwe mchanga, lifunikwe ile kaburi. Na ikiwa pia toka mwanzo likichimbwa kaburi halichimbuliki, maana ukichimba mchanga unarudi mle ndani, kila utakapochimba mchanga nyororo, ardhi nyororo, basi pia patajengwa matofali kwa kuibanya kati, aingizwe maiti, kisha pajengewe juu. Ziko ardhi ziko na tabu kama hiyo, lakini kumweka tu juu hivi ardhi nini maiti haiwezekani, haramu. Naam. Washaqu an yuhfara fi wasat alqabri kana hali na shaqu ni kuchimbuliwa katikati ya kaburi. Wa awwalu man sanna alqabra alghurab, wa kwanza aliweka kaburi ni kunguru. Kunguru lamma qatala alghurab lamma qatala Qabilu Habila, Qabil huyo alipomuua ndugu yake Habil, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fab'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Mwenyezi Mungu akampeleka kunguru, mafahamu, yabhathu fil ardi, anachimbua kwenye ardhi, liyuriyahu, ili amuoneshe yule Qabil aliyomua ndugu yake Habil, kaifa yuwari sawata akhihi, vipi atastiri na kuficha jumbi la ndugu yake, yani ule mzoga ule. Nyingine sawa kwa maana kwamba ni utupu, lakini hapa makusudio ni lile jumbi lile mzoga kisha kufa ule ndugu yake. Sasa vipi atamstiri? Sasa alikuwa kuna kunguru wawili walipigana, mmoja akamua mwenziwe, kisha ndio akafanya kazi, akachimbua, kisha akamtia, akamfunika yule, akasema alisema nini? Aya inafuatia mbele, anasema ya wailata, sio aajastu an akuna mithla hadha alghurabi naam
فواري سوءة.
fauwari sawata akhi, yani anasema mimi kajisikitikia nafsi yake, anasema hivi mimi nimeshindwa na huyu ndege huyu ndo kanionyesha mfano kuweza kustiri ndugu yangu, mimi nilikuwa sijui namna ya kufanya. Baada ya kushakumua akaingia na babeko, akahaelewi nini afanye yule, na akabeba mzigo mkubwa. Ikawa kila anayeua katika dunia hii sasa hivi na yeye anapata kamisheni yake. Kila anayeua, mapinduzi yote haya, watu wanauana, watu kupigana kila siku, wanaua Myahudi huko na watu wengine wanauana, kila anayeua na yeye anashiriki naye katika kuua. Huyu Kabil kafanya jarima kubwa. Wakila Banu Israila walaysa bishay, wengine nasema Banu Israila ndio waliofanya mambo hayo. Hao ni watoto wa Nabii Adam. Wa fi tanzil na Qur'an inasema thumma amatahu fa aqbara. Wengine nasema kama ndio mwanzo walioanza kuzikana ni wale wale au kutiana na kaburi, Qabil kumwondoa yake Habil. Thumma Mwenyezi Mungu pia anasema na Qur'ani thumma amatahu fa aqbara, kisha Mwenyezi Mungu anamfisha yule mwanadamu kisha anamtia ndani kaburi. Maana kamwekea na binadamu peke yake Mwenyezi Mungu ndiye alomfanyia mpango huu, kumwekea heshima, akifa atiwe kaburini. Ay jaala lahu qabran yuwari fihi ikrama lahu, Mwenyezi Mungu kamjalia mwanadamu achimbuliwe kaburi azikwe kwa sababu ya kumtukuza tu. Walam yajalhu mimma yulqa ala wajhi al-ardi fataakuluhu tuyur walwuhush, wala kumjalia katika akifa basi atupwe tupelekwe jani huko atupwe waje ndege na wanyama wamle tumzoga. Kajalia anaoshwa, anakafiniwa, anaswaliwa, anaombewa dua, sio kama kufa kunguru tu. Mbona kunguru kama mwenzake, hakuna kuoshwa, hakuna kafiniwa wala kuombewa dua, kachimbuliwa shimo kazikwa tu basi na mwenzake. Huyu binadamu Mwenyezi Mungu kamwekea ikramu kubwa, walaqad karramna bani adama, ndio hiyo kakirimiwa pakubwa kwamba anaoshwa, anakafiniwa, anaswaliwa, Anafukizwa, anatoa mafuta mazuri, anatiwa hichi, anaenda kutiwa kaburini kwa uzuri, anachukuliwa kwa heshima, haburutwi barabarani. Watu na baro, akifanywa hivyo itakuwa haramu unafanya hivyo. Oh, kamtia tu bado kana mkokota tu hivyo, atafanya jambo la haramu, wamchukue kwa heshima. Tayeb. Kwa hivyo kuna mambo mengi humo ndani ya hashia, nipenda tuzijue hizi sisi. Alafu akasema wayudau fil qabri baada an yu'ammaka qa'imatan wa bastatan, andamewekwa ile maiti katika kaburi baada ya kuchimbuliwa ile kaburi, qamatan, kimo cha mtu. Kaburi likichimbuliwa kimo cha mtu, kisha wabastatan, na yule mtu akisha na kunyosha mikono juu, kaburi itakuwa refu sana. Hata mtu akishuka ndani hawezi kushuka mwenyewe, lazima ikiwe ngazi, na akitaka kupanda juu pia. Haya makaburi tunachimba sisi haya madogo tu, mtu anashuka kidogo, anashuka mkono, apandishwa juu tu hivi. Wengine wakisimama vichwa viko juu, wengine sehemu nyingine pengine kifua kiko juu. Lakini kwa sababu gani kwetu hakuna nyama wenye kula maiti ndio anakuwa akafukua fukuo? Lakini kama ingekuwa kuna habari hizo, ingekuwa lazima watu waende chini katika kuchimbua kaburi. Wayakunu listijau mustaqbil alqibla, na kule kulazwa ubavu iwe kaelekea kibla, tena ubavu wa kulia. Maana kila kitu ubavu wa kushoto inawezekana kuelekea kibla, kichwa kiko huku, miguu huku, lakini kichwa kinakuwa upande wa kulia, miguu huku kushotoni kwake kuelekea upande wa kibla. Falau dufina mustadbira alqibla, law amezikwa kibla amekipa mgongo, jamaa amemgeuza, au mustalqiyan, au kalazwa chali, nubisha wabujiha lilqibla, atafukuliwa kaburi lake litafukuliwa, kisha aelekezwe upande wa kibla. Ma lam yataghayyar, muda hakugeuka ile maiti. Kugeuka vipi? Akawa hakuwa anatoa harufu mbaya, si mpaka yamfajuru aanze kuchumbuka chumbuka tuke mapande mapande. Muda hajatoa harufu mbovu, basi atafukuliwa ageuzwe upande wa kibla. Ndana safina tunajaa sema yumbashu almaitu bi arba'in, ufukuliwa maiti kwa mambo manne, sio? Ikiwa kusaliwa, ikiwa hakuelekezwa kibla, ikiwa kazikwa na mtoto ndani mle, mtoto yule anatarajiwa yuko hai, ikiwa kazikwa na mali hata pete ndogo tu, jamaa waliokwenda kumtia ndani pale, sasa ndio pete yangu bwana, nimeacha ndani bwana, nimeweka pale pembeni pale, nimevua, alafu sasa tafukuliwa kaburi, pete japo pete ile, fahamu, nataka pete yake mwenyewe mtu. Haya, wayusatahu alqabr, na kaburi itakuwa sawa sawa juu, shakuzikwa kaburi lisiinuliwe juu, kwa sababu ule mchanga mara nyingi ukirudishwa unaonekana kama umezidia, au sio? Ukinyesha mvua alafu linarudi na kaa sawa sawa. Wala yusannam, wala lifanye shungi kama nundu ngamia vile. Wala yubna alayhi, wala halijengewi. Yote tunaambiwa mbona watu wanafanya? Wanafanyia watu walikuwa watu wema. Na haya hayajengewi iko kwenye kiwanja kama viwanja vile vya wakfu musabala, pelekwa fisabilillah. Huwezi kujenga bwana. Watu ukafanya kubwa mle kwenye kama kaburi manakorekwe, ukafanya sijui ukajengiza, hauwezi, kwa sababu baada ya muda watu wanarudi tena kwenye line kule mwanzo. Hapa vipi? Watazama wale wanaokuwa wanashughulika na kuzika. Hapa bana, sasa hivi tunaweza kutia maiti. Sio hakuna kitu tena chini hapa. Saudia kule hali ya hewa ilivyokuwa kali ya kule jua kali, maiti baada ya miezi 6 tu haipo tena. Mashehe zetu miezi 6 tu hakuna kitu tena, ukienda bana. Binadamu bana. Ila wale watu wema wale watakutikana kwa vile vile wale. Wala yubna alayhi. Na yule alafu jamaa anomtia maiti ndani ya kaburi. Tumesema mtu aseme bismillah wa ala millati rasulillah. Pia unaweza kusema bismillahir rahmanir rahim wa ala millati rasulillah. Sawa? Hapa hii kusema bismillah kwa ufupi, mtu akija kusema bismillahir rahmanir rahim asionekane kafanya kosa. Barabara akisemea kwa ukamilifu. Sawa? Imetajwa hivyo, anasema liyakuna ismullahi wa millatu rasulillah sallam kazadi lahu, iwe kama ndio zawadi yake kenda nayo kaburini. Wal iddatu, na maandalizi allati yunqi biha, Alfitana wal ahwal, ambazo zitamkinga zitamwepusha na fitna za kaburi na vituko vya kaburini. Taib. Na wakati anamtia kaburini pia aseme, wanasema kitumua maneno haya, wayaqulu, anasema ndani, anasema ai natma ni sunna, faqad ruya, imepokewa annahu idha qila dhalika, ikisemwa bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ikisemwa hii rufi aladhabu anil maiti 40 sana, anaondoshwa adhabu miaka 40. Kisemwa yeye akasema mara nyingi yule jamaa pale, bismillah wa ala millati rasulillah, bismillah wa ala millati rasulillah. Wa naqala an-Nawawi an an-nafsi, Imam Nawawi kapokea nasi annahu yundabu an yaqula baada dhalika, inasuniwa kusema baada hapo, Allahumma sallimhu ilayka al-ash'a'a min ahlihi wa waladihi wa qarabatihi wa ikhwanihi wa fariq ma yuhibbu wa faraqa ma yuhibbu qurbahu. Dua hiyo iko dua ndefu ambayo nasi ya Imam Shafi kaitolea pia, natakiwa asome jamaa yule anayeweka ile maiti ndani. Allahumma sallimu ilayka al-ash'a, maana yake msalimishe huyu kwako kwa watu wake, watu waliokuwa watukufu, min ahli, katika watu wake, wa waladihi, na watoto wake, wa qarabatihi, na jamaa zake wa karibu, wa ikhwani, na ndugu zake, wa faraka ma yuhibbu qurbahu, na akawa amefarikiana na wale ambao walikuwa wanapenda kuwa nao, mweke nao karibu watu wao. Wa kharaja min ruhi dunya, ametoka katika starehe hizi raha ya kidunia, wa saatiha, na ukunjufu wake dunia, ameelekea wapi? Ila dhulmatin qabri, katika kisa cha kaburi, wa dhiqi, na dhiki kaburi, wa nazala bika, ameshuka kwako, wa anta khairu manzulin bi, na wewe ndio mbora kushikiwa naye mtu kama wewe. Ndio mwisho binadamu bwana. Fika hapo kiambiwa dua hiyo, ndio basi Mwenyezi Mungu anapokea dua bwana. Ala Mwenyezi Mungu akasema ud'uni astajib lakum, anaona ile kilio chenu na sikitiko lenu na mwenzenu, na kila mmoja anajua hapa mtu nishamweka huyu bado zamu yangu. Sasa anapokea dua Mwenyezi Mungu, anasalimika yule mtu. Bora mtu naye awe na amali njema akafanya. Lakini kama hakufanya amali njema, hizi dua zote zitakuwa mtihani kwake. Mtu haswali, kaondoka duniani haswali, mtu hafungi, kaondoka duniani mtu kakata wazazi wake wawili, kaondoka duniani mtu kapoteza haki za watu, kadhulumu, wapi atapata tabu. Dua zitamsaidia kiasi fulani, lakini atapata tabu sana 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 katika uhai wake kaburini. Haya, mengine nayawacha. Endelea kusema Sheikh humu, wala yujassasu, lile kaburi lile alitui chokaa, ay yukrahu tajsisuhu biljisi, karaha kulitia chokaa lile. Wa huwa an-nura, aljisi nini ndio hiyo an-nura, chokaa, almusamma biljibr. Wala basa bilbukai, hakuna ubaya kulia ala almaiti, kumlilia maiti. Nasoma nini hiyo sherehe tunapona. Wala basa, hakuna ubaya bilbukai ala almaiti, kumlilia maiti. Ay yajuzu bilbukai, najuzu alayhi kabla almauti wa baada, kabla kufa na baada kufa. Kabla kufa na baada kufa, sio labda kilio kina wakati maalum. Pengine unaweza ukalia kabla kufa, ukalia zaidi, kumuona yule mtu wake, mtu namna anapotoka roho, anaona anapata tabu, kama mtu akasikitika zaidi, akamalizika kutoka roho, ikawa kilio hana tena, akanyamaza kwa imekwisha. Na wengine hawalii mpaka baadaye, kila mmoja ana mshipa wake mwenyewe. Wengine wanaweza wasilie kabisa, yubudul aini hao, mkosa rehema watu kama hao. Mtu anafiwa hata achoze hatoki binadamu. Haya, watarku aula, kuacha kulia ni bora. Wa yakunu albukau alayhi min ghairi nauhin, na akimlilia iwe pasina kuomboleza. Mtume sala salam kalia bwana, katoka na machozi. Mtume katoka na machozi, kaulizwa masahaba, kitu gani hichi? Anasema hii rehema hii.
Amemjalia vile Mwenyezi Mungu aliyotaka kumpa rehema kama hii. Kwa hivyo mtu akitoka akiwa hatoki na machozi kakosa rehema hiyo kutoka Mwenyezi Mungu. Na kuna watu wanalia hata maiti pengine si wake, anahuzunika akiona wenzake ndugu zake Waislamu wanahuzunika, wamefiwa na mtu wao, naye mara anaregea analia. Ndio ilivyo. Lakini kuna watu walii bwana, hawalii mpaka apatwe na msiba ndo analia. Na kuna watu wengine wakishakufiwa na wazee wao, basi misiba watu wengine wote si msiba kwao, hawana huzuni kumsikitikia mwenzake. Wako hao watu kumsambulia, Shafiwa na wazee wake, mtu babake na mamake hivi. Watu wengine wakifiwa si chochote si lolote kwao. Mungu asitujalie katika watu kama hao. Kuna watu wana nyoyo ngumu sana bwana, watu wa tabia hizo. Akifiwa watu wengine akifa hakuna chochote kwake, haisi kama kuna msiba umeingia ndani ya familia yake. Sasa amekufa sijui mtoto wa nani au nani, hata hana habari, haisi, hasikii kama kumeingia msiba. Basi na mbali tena jirani au hayo ndo kabisa, naona hata hajamhusia. Sababu kwamba binadamu Muislamu hatakiwi kweli. Man lam yahtamma bi amri mu'min falaysa minna. Ikiwa mtu hajawa na hitimamu na jambo lilompata muumini la kumuudhi, sio katika je, mtu akifiwa. Naam. Lakini min ghairi nauhin, pasina kuombeleza. Mtume sallam anasema laana Allahu naihata wal mustami'a, Mwenyezi Mungu amlani mwenye kuomboleza na mwenye kusikiliza. Haya mambo wanawake haya ndio imekuja kwa hiyo tani laana Allahu naihata wal mustami'a, Mwenyezi Mungu amlani mwenye kuomboleza mwenye kusikiliza. Maombolezi, kaondoka huyu, nani tena atantizama? Hivi sijui huyu ndo alikuwa akinyosha mkono, huyu ndo akienda sokoni akitumia vitu, sisi pesa zote zinatoka kwake. Hiyo haramu, tupata dhambi mtu. Min ghairi na pasina nahi, ai rafi sauti bin nadmi, kupandisha sauti bin nadmi, kwa kuombeleza vile. Nafahamu anasema hii tena ni katika kabair, madhambi makubwa. Mtu akawa anasema kan yakula wakfahahu wakfahahu wa wakfahahu wajbanahu wasnadahu wa haramun min alkabair, katika madhambi makubwa. Li khabari, kwa hadithi annaihatu idha lam tatub tuqamu yawm alqiyama wa alaiha sirbalu min qatrani wa dir'u min jarb. Annaiha, mwanamke mwenye kuomboleza, ikiwa hajatubia atasimamishwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalu min qatrani, nguo hizo, wa dir'un min jarbi, sijui nini, wasirbalu kafasiri wasirbalu alqamisu, kanzu, wadiru pia kamisu, diru ni kama nguo lile la kivita, sasa itakuwa la chuma, fauqahu itakuwa juu yake, juu ile hiyo kanzu, fatakunu labisa qamisan fauqa qamis, yani nguo juu ya nguo atavaa. Fannahu murakkabun min shay'ain, rafu sauti wanadmu. Hii nauhu imekambatana mambo mawili, kuinua sauti wanadbu, na kutaja ile mambo yetu, hivi maiti alikuwa fanya hivi na ifai. Fa infukida ahaduhuma fala rahma, ikosekana moja katika hayo tu hakuna rahma. Maki hakufanya yote mawili, kafanya moja tu, basi pia kakosa rahma mtu.
ولا حرج.
Eh?
ولا حرج.
Fala rahma
حاء.
he fa re mwanzo he alafu fala hurma kweli basi takuwa sawa, basi kwangu umekosea.
إيه.
Kwamba ni fala rahma, nikaona kwamba hapati rehema huyo, kumbe fala hurma, sio fala hurma, hakuna haramu ikiwa haja kusanyika yote mawili, akawa anapandisha sauti peke yake tu katika kilio, au akawa na kuomboleza ifai.
Anasema fama yaqau al'an, haya yanatoka hivi sasa, min anna ba'd an-nas yaqul, kwamba baadhi ya watu wanasema kana aliman, mtu amekufa, watu wanasema wewe ulikuwa mwanachuoni bwana, kana aliman au kana kariman, wewe ulikuwa mkarimu. Vipi hivi? Anasema la hurmata fihi, hakuna haramu, bali yusannu, bali nasuniwa li khabari udhkuru mahasina mautakum, mfahamu eh? Tajeni mema maiti zenu. Tayib, wala shaqqa thawb, wala shaqi thawb, wala siwe kuchana nguo. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nuskha nyingine jaibi, kata jaibi. Jaibi ni huku juu shingoni, sawa, mifuko pia ndio jaibi inaitwa. Kati na mchana mtu inaonyesha kapatwa na msiba kweli kweli, haifai kufanya hivyo. Badala thawb, nuskha nyingine imeandikwa jaibi badala thawb. Wal jaibu tawqul qamis, juu kwenye shingo hiyo. Wengine wanachana, mtu anapiga kelele na anachana nguo zake, haifai, haramu. Takuja kuondoka hapo. Wayuazzi ahlahu au yuazza ahluhu, ay ahlul maiti saghiruhum wa kabiruhum dhakaruhum wa unthahum illa shaba fala yuazziha illa maharimuha. Takuja kuondoka hapo inshallah taala. Wa yuazza ahluhu. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.